Harmonize unafahamu kwamba Jumamosi hii inayokuja atakuwepo kule kwao Mtwara kwa ajili ya kufunga mwaka na show ambayo amekuwa akipromote sana kwenye peji zake za huko Instagram. So ataenda yeye, lakini na timu yake nzima ya Konde Gang itakuwepo kule, na ametangaza kwamba ataperform nyimbo zake zote, nyimbo 50 na kitu nafikiri, nyingi sana.
Ana ngoma nyingi sana Harmonize. Kwa hiyo itakuwa ni show moja kubwa.
Yeah. Sasa kama unaomfahamu Harmonize amekuwa ni mtu wa mikwara sana. Unakumbuka kipindi ambapo anatoa ngoma ya Ushamba, alisema kwamba hii ndio itakuwa ngoma bora ya kufunga mwaka huu 2020.
Yeah.
Na ameendelea kusisitiza hilo kwa sababu kuna moja ya posti ameiweka sasa hivi. Alichokifanya ameweka tu kipande cha wimbo wa Ushamba alafu akaandika, for this November there is no biggest song more than Ushamba. Tusidanganyane, yani akimaanisha kwamba kwa mwezi huu Novemba hakuna wimbo mkubwa zaidi ya Ushamba, tusidanganyane. I wanted to drop another one but no, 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 I can't waste my energy for no reason. Remix tomorrow featuring Naira Marley. So anasema kwamba alitaka kuangusha ama kutoa ngoma nyingine, lakini anaona kwamba hakuna sababu ya kupoteza nguvu kwa sababu pengine Ushamba bado ni ngoma kali kwa mwezi huu Novemba, au vipi?
Yeah.
Ila remix inatoka kesho, itakuwa kesho siku ya Alhamisi, Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa hii ambapo amemshirikisha Naira Marley kutokea nchini Nigeria. Hashtag Ushamba Live tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. Sasa kuishia hapo, akaja kuweka posti nyingine ambayo inamuonesha shabiki tu alikuwa anajaribu kuigiza vipande, kile kipande ambacho kinamuonesha Harmonize yupo kwenye maji na maputo na nini, alafu akaandika I can be the king of street if I want, kwa maana ya kwamba anaweza kuwa mfalme wa kitaa ama wa mtaa kama anataka, kwa sababu najua mtaa unataka nini. Ona sasa watu wanatumbukia kwenye mabwawa huko mtaani, jamani hakikisheni mmevaa condoms msipate vichocho. Umeona, na kwenye post ameweka video ya jamaa ambaye yupo kwenye maji anajaribu kuigiza vile ambavyo Harmonize alikuwa anafanya na yale maputo na vitu vingine kama hivyo. Alafu post nyingine imekuja kuongeza hapa, ameweka chat za DM. By the way, walikuwa na chat Instagram na Naira Marley kutokea huko Nigeria. Jamaa alimwandikia tu, I'm in a studio now bro, can you translate what you was saying to English please? Akimaanisha kwamba nipo studio sasa kaka, unaweza kunitafsiria kile ambacho ulikuwa unasema kwa lugha ya Kiingereza? I know what Ushamba means but I mean the rest of what you was saying. Kwa maana ya kwamba najua nini maana ya ushamba, lakini namaanisha mengine yote ambayo ulikuwa unayazungumza. So hapa anataka kupata tafsiri nzima ya ngoma, au sio?
Ushamba.
Neno la ushamba analielewa maana yake, lakini anataka kuelewa mashairi yote Harmonize ameimbaje. So Naira Marley hapa anamtumia DM Harmonize akitaka ampe tafsiri ya mashairi ya ngoma yote, na Harmonize akamjibu one time my G. So ameipost hiyo screenshot alafu akaandika Kings of Street, Kings of New Generation coming to you tomorrow, kwa maana ya kwamba wafalme wa mtaa, wafalme wa kizazi kipya wanakuja kwako kesho, on the biggest East African song no cap, kwa maana ya kwamba kupitia ngoma kubwa na bora Afrika Mashariki hakuna uongo. Hashtag Ushamba, we are taking it to the world. Are you ready? Oya, tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020, hashtag Nangwanda Sijaona Stadium, another history. Unaona, so wanasema kwamba wanaichukua hii na kuipeleka duniani. Remix ya Ushamba inatoka Ijumaa hii ambapo amemshirikisha Naira Marley kutokea nchini Nigeria. So ndo mikwara yake hiyo Harmonize, kwamba ngoma kwake hii Ushamba ndiyo ngoma bora ambayo imetoka mwezi Novemba, na anasema anaona hana haja ya kupoteza nguvu kutoa ngoma nyingine kwa sababu Ushamba ni kama imetosha kabisa.
Kwamba imejitosheleza.
Aha.
Lakini pia nakumbuka kipindi ambacho anazindua hii ngoma alisema kwa mwaka huu hii ndio ngoma ambayo nafunga mwaka.
Yeah.
Umeona, nafunga mwaka ni Ushamba, lakini pia kama anavyosema hapo kwamba kwa mwezi huu hakuna ngoma kali kama hiyo. Kwa hiyo mimi kwa Harmonize kiukweli, nimemzoea, ni mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye anapenda kuzungumza, kwanza kujiamini kwenye kazi zake, umeona, kuamini ambacho anakifanya, kuamini kwamba ngoma zake ni kubwa, ngoma zake ni kali. Of course Ushamba ni ngoma nzuri. Kwa hiyo siku mbili hizi sijamsikia Harmonize, unajua kama alikuwa kimya fulani hivi siku mbili hizi, lakini naona right now amekuja na kwa sababu ana show Jumamosi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu ya kuzungumza na watu, lakini pia nafikiri kuelekea siku ya Ushamba kwenye show yake Ushamba Day, lazima kidogo azungumze na watu Ili kuamsha watu kwamba kuna show inakuja, lakini pia kuna ngoma inaitwa Ushamba, ndio ngoma kubwa kwa mwezi huu, ndio ngoma kubwa ya kufunga mwaka. Lakini pia akasema kwamba siku hiyo ya show lazima masharti kwamba wote mvae nini?
Wavae kishamba.
Wavae kishamba. Kwa hiyo nafikiri anaichukua tafsiri ya ushamba kwenye show yake, lakini pia ngoma ya ushamba anaifanya kuwa ni ngoma kubwa, lakini pia ni ngoma ambayo anasema kwa mwaka huu ndio ngoma ambayo itafunga mwaka. Kwa hiyo
Yeah, lakini anakwenda huko na Ngwanda akiwa na remix tayari, kwa sababu remix inatoka Ijumaa hii, kwa hiyo ataitumbuiza pengine huko Mtwara.
tayari yeah. Na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutoa remix za ngoma zake. Kama unakumbuka Bedroom ipo na remix yake, lakini pia Ushamba. Nafikiri labda kwa upande wake akiona ngoma ni kubwa sana, mapokeo ni makubwa mtaani, anaamua kuwaletea watu remix ili kuweka, nafikiri kunogesha zaidi.
Hii ni comeback moja amazing sana, kwa sababu kama ulivyosema Harmonize alikuwa amepotea kwa siku kadhaa hivi, kimya sana Instagram, unaona kitu ambacho sio kawaida yake.
Kimya kimya yani, yeah.
Tumemzoea haipiti siku moja mbili ataposti kitu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, so mtu wa hivyo, yeah.
So amerudi sasa hivi kwa promo kubwa kabisa akipromote show yake ya huko Mtwara na Ngwanda Sijaona Stadium ndo ambapo itafanyika, na hiyo mikwara ya kusema kwamba ngoma yake ndo ngoma bora kwa mwezi huu Novemba, na tunafahamu zimetoka ngoma nyingi sana kwenye mwezi huu, lakini pia kama haitoshi anawaletea mashabiki zake hiyo remix na Naira Marley, na ameongezea kujiita yeye ni mfalme wa kitaa. Kwenye posti ya kwanza anasema anaweza kuwa mfalme kama akitaka, unanielewa, lakini kwenye posti hiyo ya mwisho ambapo alikuwa anazungumza remix anasema yeye na Naira Marley ni wafalme wa kitaa.
Yeah.
So
Hapo anavyosema kwamba anaweza kuwa mfalme wa kitaa kama akiamua, kwa sababu yule jamaa ameingia katika bwawa lile na suti zake, kwamba anasema endapo watu wanaamua kufanya vitu kama hivi, yani mtu ameamua kuingia katika maji kwenye bwawa, amevaa suit kumwiga Harmonize kile ambacho amekifanya.
yeah. Kumuiga yani.
Kwa hiyo kama anasema kwamba kwa sababu amekuwa na ushawishi mkubwa kwa watu mtaani, so kama akiamua kuwa mfalme wa mtaani ni rahisi sana kwa sababu ya watu ambao wanafanya kwenye hiyo ngoma yake.
Anyway, najua ni mengi sana yanazungumzwa kwenye sehemu ya comments kupitia post zake hizi zote ambazo tumekusomea hapa, lakini hata wewe vile vile najua utakuwa na mtazamo wako. Unakubaliana na Harmonize kwamba Ushamba ndio ngoma bora mwezi Novemba, ama una mtazamo gani mwingine? Na kama sio, tuambie ngoma yako kali ipi ambayo imetoka mwezi huu Novemba, ambayo of course wewe unaiaminia na kuona kwamba hii ni ngoma ambayo imeufanya mwezi huu Novemba kuwa amazing ama inaenda kufunga mwaka vizuri. Najua utakuwa na chaguo lako, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Mwaka unaenda kuisha vizuri by the way. Matukio ni mengi sana, shows kama zote, tuna Miss Tanzania tena inaenda ku happen tarehe 5.
Tarehe 5, yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana, lakini tarehe 5 hiyo hiyo kuna tunasema ni kumbukumbu ya miaka 10 ya Dr.
Kumbukumbu ya Dr. Remi Ongala.
Remi Ongala. So mwaka huu umekuwa na mambo mengi sana, mbali na kwamba tulianza vibaya makorona na vitu vingine, lakini pengine tunaenda kufunga na vitu vingine vingi vingi sana. Anyway, you already know Chris Favors, Esco Donald, we out.